Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qadiman qalu almautu la yantadhiru istiqamata ahadikum, istaqim anta wantadhir almaut. Kitambo walianena maneno kama haya yenye undani, yenye kina, kwamba mauti hayangojei kutubia kwa mwenye madhambi, hayangojei kurudi msikitini aliyokimbia, hayangojei kulipa deni alotukua deni, hayangojei kupatana aloteta, hayangojei kurudisha dhulma alodhulumu, hayangojei kutaka msamaha alokosea, hayangojei kulingana kwa alopondoka. Ni sisi tulingane tuyasubiri mauti, ni sisi tutake msamaha tungoje mauti, ni sisi tupatane tungoje mauti, ni sisi tulipe deni tungoje mauti, ni sisi turudishe dhulma tungoje mauti, ni sisi tusameheane tungoje mauti. Lakini mauti hayatomsubiri, ngojea basi kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwanadamu afapo lazima ima atayuta mayuto ya kutoengeza au atayuta mayuto ya kutotengeza. Yule alofanya sana ataona nilikuwa naweza kufanya zaidi ya hapa, lao ningefanya zaidi ya hapa ingekuwa pazuri zaidi. Na yule sasa ubaya sasa ni yule ambaye kwamba hakutengeza amali njema, ndio atakuwa akinena ya laitani qaddamtu lihayati. Maana yake natamani kama mimi nilitanguliza kitu chochote kinifae katika uhai wangu. Wewe si ulikuwa hai? Wewe si ulikuwa ukiishi? Wewe si ulikuwa na kadhaa na kadhaa na kadhaa? Lakini baada ya roho kutoka, mtu huelewa kwamba kumbe sio maisha alokusudiwa haya, kuna maisha baada ya haya. Yule alojitengezea, yule aliyotangulizia kwenye maisha yale ambayo kwamba yalikuwa yatakiwa, hatolinena neno kama hili. Lakini yule ambaye kwamba yeye saa zote nitapatana, nitalipa, nitasameheana, nitarudisha, nitampa mwenyewe, nitamuomba msamaha, baada ya hapo sasa hakufanya yale mauti yamemuilia baghtatan, kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imemuilia ghafla. Na hakuna, ni sisi huona yamemuilia ghafla, lakini hakuna anayekufa ghafula, hakuna. Ni sisi tu hukumu, miskini alikufa ghafla. Wewe kwa mtazamo wako ni ghafla, lakini kwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu hakuna ghafla. Likulli ajalin kitab, kila kifo kina maandishi yake, kila kifo kina maandishi yake. Hakuna mpangilio maalumu kwa Mwenyezi Mungu lazima ashikwe siku mbili tatu yao asukesuke. Hakuna kwa hilo. Kwa Mwenyezi Mungu iliyoko, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, ni maandishi yaliyokuwa na wakati maalumu. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ikishakuja ule wakati, ile time, huwezi kuchelewesha wala huwezi kutanguliza. Useme si afadhali afe ameketi mno kitandani, miskini, Angalau akifa atastarehe. La, si wewe umpangiliao. Na hapa tutapata kuyua, hutokufa kwa dua ya mtu, Mungu takuua. Hasa hakuna afao bila idhini ya Mungu. Wallahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ule huwa hayakuapiza, yani hakukutangulizia ajali kukwambia Mwenyezi Mungu atakutukulia mbali, Mwenyezi Mungu akuulie mbali. Hakuna mwingine. Hakulekeze wapi kwa mwingine? Ule atakayekuja kwa sababu ya wewe kufa, yeye sababu tu, lakini idhini ilikuwa kwa Mwenyezi Mungu, na wakati alikuwa umeshaupanga Mwenyezi Mungu, fulani auawe, fulani anyongwe, fulani apigwe rasasi, fulani apigwe mapanga. Shapanga kila mmoja kifo chake. Wenyewe watuambiaje? Tanawaatil asbabu wal mautu wahid, man lam yamut bisayfin mata bighairihi, asokufa kwa upanga atakufa kwa lingine. Tanawaatil asbabu, zile sababu za kifo zimekuwa tofauti tofauti, lakini wal mautu wahidu, kufa ni kule kule. Mufarakatu ruhi aljasad, roho itoke kwenye mwili ndio kufa. Kwenye kufa ndio kuna tofauti, sababu ya kufa ndio kuna tofauti. Lakini sasa sisi utasikia fulani miskini amekufa ghafla. Hakufa ghafla, amekufa kwa wakati wake. Hakuna alotanguliziwa neno ule mashallah amepewa umri zaidi, hakuna azidishiwao. Ni ule ule alowekewa ndio hono hono atakao kwenda naye. Basi sasa mauti hayangojei mimi na wewe tupatane ikiwa tumeteta. Mauti hayangojei mimi na wewe tusameheane ikiwa tumekoseana. Mauti hayangojei mimi na wewe turudishe dhulma kama tumedhulumiana. Mauti hayangojei mimi na wewe turudishiane deni ikiwa tumetukuliana deni. Mauti hayangojei mimi na wewe tulingane katika ibada ikiwa hatuyalingana. Mauti hayangojei tulipe kadha ikiwa hatujazilipa. Mauti ni wewe ulipe. Kwa ufupi, mauti hayangojei mimi nijirekebishe. La, ni wewe ujirekebishe, uyangojee mauti. Na siku zote yule ambaye kwamba yeye ataweka mbele ya macho yake kwamba mimi nimeshajitayarisha na mauti. Kujitayarisha na mauti ni vipi? Kwamba mimi nishajitayarisha kwenda kukutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Lau walillahi almathalul a'la, ni mfano lau tuambiwe kila mmoja atapelekwa mahakamani, na tusiangalie mahakama ya kwetu Kenya kwamba wenye senti watanena tatoa chochote. Mahakama hiyo la yughadiru saghiratan wala kabira, mahakama ambayo kwamba huwezi kuficha kitu, wala huwezi kubadilisha kitu, wala huwezi kuondosha kitu, wala huwezi kuongeza kitu. Mahakama yenye uadilifu, kila mmoja atakuangalia. Au uambiwe kesho waja watu fulani kusachi nyumbani kwako, tena wajua kile chama kinachokuja FBI sijui nani wale wa nje nje wale, unajua huna kuatilia mkono mfukoni ukamwambia mzee si ushike hii basi. Hakuna, hataki kushika yeye, hayui kushika, hayui kushika wewe. Nasikia bwana siku hizi kumeingia msako nyumba baada ya nyumba. Bila shaka kila mmoja ataangalia ni kitu gani ambacho hakifai, akifanye nini? Akiondoe. Kwa nini akiondoe? Kwa sababu asije akakutwa na kosa. Kwa hiyo sisi twenda kufanywa searching na malaika. Je, tumeondoa zile ambazo hazifai? Au mimi na wewe tufikiria sisi hatutasachiwa? Hakuna hapo. Uwe mtawala uwe mtawaliwa utasachiwa. Hakuna huyu bwana ni boss, hakuna bosi hapo. Wote, watu wote, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu wote watakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja anaulizwa, kila mmoja anasachiwa. Na sisachi kwamba ati kama uonavyo watu wamekuja nyumbani hawajui, wataangalia hapa wafungue, hapa wafungue mpaka mafriji. Huko hakuna sachi hiyo. Nsachi kwa kuelewa wewe tu nsachi, lakini sachi zile zitu zenyewe huidhihirisha. Si kuna vitu kukitiwa mahala hujulikana, hapa patroli iko, hubwagwa tu juu, hapa iko, hapa hakuna.
Iko huko, lakini kuna vitu vikisha kuwekwa tu hapa utaona ile ardhi hapa maji yako. Si wale wenye kupima maji hawajaribu wakafukua mpaka ratini. Kuna kitu tu akikiweka kitawaambia hapa maji watapata futi kadhaa. Basi kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya hayo una haja hata automatically ukisha kusimama kila kitu kishasimama mbele yako. Upande wa kulia zimekuya zile swala kama ulikuwa ukiziswali ndivyo, upande wa kushoto yale mabaya. Sasa mabaya yote yamekuwa screening mbele yako, tena aliyoko kule huyaona na wewe huyaona. Ile screen inaona upande huu na upande huu, wewe mwenyewe kumbe hili halikusamehewa, hukutaka msamaha. Kumbe kule kuteta na ndugu yangu hukuomba msamaha, hukupatana na yeye. Kumbe ile title deed niliyoibadilisha huku haikubadilishwa ikawa kwa jina langu. Ulibadilisha ofisi hizi ukatoa chochote kwa Mungu, ofisi ya Mungu bado jina la ule ule marehemu uliokwenda kumbadilishia. Sasa hapo uulizwe. Kwa hiyo nafasi tunayo, bado tuko hai. Wa ila wallahi watu wengi watasema ya laitani qaddamtu hayati, atatamani, lakini fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu wala yuthiqu wathaqahu ahad. Lakini kuna watu wengine wazuri, Mungu atujalie katika hao, watakuwa wakiambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna, e nafsi, ulikuwa umetulia katika maamrisho yangu, umetulia, ukikatazwa jambo hulalamiki, mbona, mbona. Nafsi yako imetulia. Mungu hataki, hataki, khalas. Kwa nini? Mungu hataki tu. Mutmainna, natija yake irji'i, rudi. Wapi? State House? Wapi? Kwa deputy? Ila rabbiki. Ya salam, sikia, sikia raha hiyo. Ya salam, wesikia hii khitab, irji'i ila rabbik, rudi kwa Mola wako, rudi kwa kupokewa. Asa sote tutarudi kwa Mola wetu, lakini kuna watakao kurudi na hawataki, kuna watakao kurudi hawatopokewa, lakini kuna wanaorudi na huku wangojewa na Mola wao. Watarudi na hali gani? Radhiyatan mardhiya. Wao walimridhia Mwenyezi Mungu kwa kila alitakalo, na Mungu yao awaridhia. Aambiwe fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Leo ndugu yangu mzee wetu Mzee Ahmad amefiliwa na ndugu yake almarhum Abdullah maarufu Abdullah Mabati. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, amtakabalie mema yake. Twawapa pole mzee wetu Ahmad ndugu yake na watoto wa ndugu zake na wanawe wengi wa kike. Ni kawaida watu kukifa mtu khalasi kuombane msamaha. Tadhamani mtu asimame uko hai, jamanini, tutakuja kueleza Mtume alilifanya hilo, alisimama uhai kabla ya kufa takriban kwa siku kadhaa. Sema jamanini, haya nilomfanyia jambo lolote, haya kama nilimtukana mtu mwili wangu unanitukane, kama nilimchapa mtu, Mtume swalla sallam alilifanya. Tamani mtu, hata sisi mashekhe hatusemi jamanini, nilomkosea namuomba msamaha, niko hai, singojee kuwa niko kwenye janaiza pale. Lakini ni kawaida, tumezoea kuombana misamaha. Ndugu yake Ahmad na wana ndugu zake wawaambia kama kuna yoyote aliwahi kukosewa na marhumu amsamehe ili apate msamaha Mwenyezi Mungu, na kama kuna dhima yoyote adaiwa, yani wewe amdai marhum, ile dhima imetoka kwake yeye, ameitukua ndugu yake Ahmad, wewe nenda kamuone uthibitishe. Na kama wadaiwa na yeye usiseme asi haba amekufa, imekula kwake, imekula kwako, si kwake, atakwenda kukushika siku ya Kiyama. Ila ukitaka kutoka kwenye hiyo dhima, kutaka kutoka mvipi? Muendee ndugu yake, mwambie bwana, ndugu yako alinikopesha na hii amana yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.